Na wanajumuiya ya Kitanzania wanaoishi nchini India na kuzungumza nao ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kuaga wa Tanzania kumaliza ngwe ya pili ya uongozi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipozungumza na Watanzania hao, Rais Kikwete amewataka kuendelea kuimarisha mahusiano yaliyodumu kwa muda mrefu kati ya India na Tanzania hata baada ya kumaliza muda wake wa uongozi. Tupate taarifa kamili.
Rais Kikwete yuko nchini India katika ziara rasmi ya kiserikali ya siku 4 kwa mwaliko wa Rais wa India iliyoanza Juni 17 mwaka huu. Na katika hadhira hii, Rais Kikwete akiwa na mkewe Mama Salma Kikwete wakawataka Watanzania waishio ughaibuni kuboresha mahusiano yaliyopo pamoja na kukumbuka kurudisha mapato yao nyumbani.
Kama mjuavyo, sisi na India tuna uhusiano wa miaka mingi, kiacha ile ya baada ya uhuru, lakini kwa zaidi ya miaka 100 hivi na kitu, wananchi wenye asili ya India walikuja Afrika Mashariki, wengi kwenye kujenga reli na baadaye wakabaki pale kwenda katika nchi zetu.
Mimi natakia kila laheri na fanaka ili mzidi kusoma kile mtakachokipata mkirudishe nyumbani kwa faida ya taifa letu. Hakikisheni kwamba kuwepo hapa lazima munarudi na matunda mliyoyakusudia.
Ziara hii ni ya pili kwa Rais Kikwete kutembelea India katika miaka 10 ya uongozi wake. Mwaka 2008 akiwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika alitembelea India ambako alikuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano wa kwanza wa wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika mjini New Delhi. Wakati wa ziara yake, Rais Kikwete atatembelea miji ya New Delhi na Jaipur ama Pink City of India na kukutana na wafanyabiashara wakubwa wa India wenye kutaka kuwekeza Tanzania na kufungua mkutano wa kwanza wa wafanyabiashara wa Tanzania na India.